Basi hatimaye tena katika sehemu ya kwanza ya picha wanaita In the Mask. Hapo ni majira usiku. Kuna bwana mmoja alikuwa na hasira mno. Wakati huo anakumbuka namna ambavyo dada yake alikufa kifo cha kinyama. Ni enzi za utawala ambao hakukuwa na haki hata kidogo. Watu ambao walikuwa ni waheshimiwa, watu wa tabaka la juu, waliendelea kuwatesa na kuwanyanyasa zaidi watu wa tabaka la chini. Walionekana kuwa hawana haki katika nchi ya Joseon. Sasa leo hii mtaalamu anamuita Chilwoo aliweza kukumbuka mbali sana jinsi ambavyo ukatili umezidi kuendelea katika watu wa tabaka la chini. Hakika alipata hasira mno na akaona hapana, hii sio sawa. Leo ni lazima aweze kulipa kisasi kwa yule ambaye alisababisha majanga makubwa katika familia yake. Baada ya wazazi wake kuwa wamepoteza maisha, akawa amebaki na dada pekee, ndiye ndugu wa pekee aliyekuwa naye, lakini hatimaye na yeye pia ameweza kuuawa. Baada ya kutafakari kwa kina, akaona hapana, sasa anamwibukia huyo mtu asiyejulikana ambaye ameua wazazi wake, na baada ya pale kamalizia na dada yake pia. Hawa ni walinzi tu ambao wanamlinda huyo bwana, wanamuita Hiwondo. Anakuja mtaalamu anamuita Chilwo, ana hasira vibaya. Walinzi wanakuja kujaribu kumzuia. Iyopo chapa, ana hasira vibaya mno, anamtafuta the killer aliyemuulia wazazi wake pamoja na dada yake pia. Walinzi waliokuwa zamu siku hiyo hakika hawakuwa na bahati. Chapa, wanakuja wengine. Kipo bwana, leo nani mwingine anakuja? Nani mwingine? Iyopo la cha, anazama ndani, anamhitaji the killer, wanamuita Hiwondo. Anafika, anasikia story humo ndani kwamba vyovyote atakavyokuwa dunia haiwezi kubadilika, dunia bado ni ile ile. Mzee mwenyewe ndio huyu hapa, bado anaendeleza ushetani wake. Kuna binti moja yuko naye ndani, anahitaji kumbaka. Kabla hajafanya chochote, mlango unafunguka, anaingia mtaalamu, anamuita Chilwo. Anasema ni sawa kabisa, ulivyosema ni sawa, dunia haiwezi kubadilika. Hakutaka discussion, alimchinja namna hiyo. Mzee alikwenda chini, habari yake kama imeishia pale. Sema ndiyo, dunia haiwezi kubadilika,
단지 사람은
ni watu ndio wanabadilika, sio dunia. Amemaliza kazi Chilwo. Lakini je, ni kweli kamaliza kazi ama ni vipi? Anataka kuondoka, lakini akahisi kitu. Alihisi kama kuna mtu maeneo haya. Choma upanga alimkosakosa, kumbe kweli kulikuwa na kiumbe mule ndani. Jamaa alimjibu kwa upanga pia.
누구냐 넌?
Wewe ni nani?
누구냐?
Nani wewe?
뭐 하는 자냐?
Na umefuata nini hapa?
들고
Nasema kwa sababu na wewe pia uko na upanga humu ndani, bila shaka utakuwa umekuja kumuua. Kwa hiyo hakuna haja ya kujua mimi nani. Nasema nijibu, wewe ni nani?
것이냐?
Na kwa nini umeamua kumuua huyu mtu? Ghafla nasikia kamata jamani, kuna uvamizi, kamata kamata. Mtaalamu ana farasi wake akipuliza mluzi namna hii, farasi anaibuka mbele. Lakini yule mtu wa pili ambaye alikuwa mule ndani alimuona. Naye pia alichukua farasi akaanza kumkimbiza. Kimbiza kimbiza, kumbuka ni majira usiku. Kufika.
Maeneo kama haya hapa, jamaa akavuta upanga. Haijulikani huyu ni nani na alikuwa ameenda kumuua kwa sababu gani. Piga upanga ya kwanza akaikataa, akatangulia mbele. Jamaa alichomoa kamba, funga, vuta hivi, vuta tena. Mtaalamu akajikuta yuko chini, akapita zake huyo, akamvuta naye nani wa hivyo chini, ila anakuja kutamaki upanga huu hapa.
네 정체를 알기
Usiponiambia wewe ni nani, siwezi kukuacha uondoke ukiwa salama.
베거라.
Ni uwe tu.
무영이를 내
Anamwambia ni uwe, haina shida yoyote. Dada yangu ashakufa, mimi na sababu gani ya kuendelea kuishi? Ni uwe tu, sio mbaya hata mimi nikifia kwenye mikono yako. Ni uwe sasa. Anamsogelea taratibu.
애라는데 무얼 꿈을
Si nimekuambia uniue sasa, mbona una sita sita? Niue. Ghafla. Hapo. Allah. Puliza mluzi tena, farasi huyu hapa. Kadandia zake farasi huyo mbele. Basi tunarudishwa nyuma kwa ajili ya kuangalia kisa halisi kilikuwaje.
나는
Ni wakati ambapo ilikuwa inasemekana ni bora ukazaliwa mbwa katika nchi yenye amani kuliko kuzaliwa binadamu kabisa, lakini katika taifa ambalo hakuna amani.
내 개로 태어나 로 태어난 자
Sasa hichi ni kisa ambacho kinaonyesha huyo aliyezaliwa binadamu katika nchi ambayo hakuna amani. Ni wakati ambapo kulikuwa na ugomvi mkali baina ya watu wawili. Wa kwanza alikuwa ni mfalme aliyekuwa madarakani, lakini kuna kiongozi mwingine wa upinzani. Mfalme aliyekuwepo madarakani alikuwa atendei haki wananchi wake. Sasa yule ambaye alikuwa anampinga alikuwa ameandaa watu wake wengi tu ambao walikuwa wanampa support. Wao walikuwa wanajaribu kupambania haki ambayo ilikuwa imefichika, haki ambayo wananchi walikosa kwa muda mrefu. Sasa leo hii kuna ngoma fulani ambayo inagongwa. Hiyo ngoma ikigongwa ni ishara kwamba kuna mtu ambaye hajatendewa haki, anahitaji mabadiliko yaweze kufanyika na haki itendeke. Aliyekuwa anagonga ngoma hiyo sio mwingine bali ni baba yake na yule bwana mdogo wanamuita Chiruo, ambaye ndo tumemwona mwanzoni, alikuwa anahitaji kulipiza kisasi. Sasa enzi hizi ni kama kabla baba yake hajapoteza maisha pamoja na mama yake pia. Baada ya kugonga ile ngoma, wananchi wameweza kukusanyika na sasa kamata waraka maalum, anajaribu kuzungumza kama sio kwa hutubia. Lakini wakati huo kumbuka, kuna kikosi pia ambacho kimeshatumwa kutoka kwa mfalme kwa ajili ya kuja kuwadhibiti hawa watu, maana inavyoonyesha ni kama wanaendesha maandamano ambayo ni kinyume cha sheria. Anasema jamani, haki imekuwa ni kitu adimu. Kumekuwa na matabaka mawili katika taifa, matabaka jingine la watu wa juu, tabaka jingine la watu wa chini, watu wasiothaminika, watu ambao ni maskini. Lakini katika taifa ni lazima usawa uweze kuonekana wazi wazi kabisa, maana binadamu wote ni sawa, hakuna aliye juu zaidi ya mwenzake, kwa sababu wote ni viumbe ambao wameumbwa na Mwenyezi Mungu aliye juu.
철폐하시어
Kwa hiyo tutapinga wote kwa nia moja
를 따를 수 있도록
ukatili ambao umezidi kuendelea.
하여 주시옵소서. 하여 주시옵소서.
Watu wote wanaunga mkono kauli hii, lakini wakati huo kikosi kutoka kwa mfalme kimefika.
하여 주시옵소서.
Wanafanya hivi kwa ajili ya kumwomba mfalme, kama sio kumshinikiza, ili aweze kubadilisha system nzima ya utawala.
수십만 서울들의 원통
Hiyo ni ngoma maalum kama jinsi ambavyo nimekuambia. Mtu ambaye anahisi hajatendewa haki basi anaenda kubamiza hiyo ngoma ili utawala wa juu uweze kumsikiliza. Lakini tofauti na hali ilivyokuwa kawaida, kilifika kile kikosi kutoka kwa mfalme, wakaanza kutoa adhabu kwa watu waliokuwa wamekusanyika maeneo hayo. Watu walipigwa maskini, lakini wakati huo mzee huyu ambaye ni baba yake na Chiluo anaendelea kubamiza ile ngoma kwa hasira kubwa. Amejitolea mwanga maisha yake, kajitolea kufa na kupona. Yuko tayari kutetea wanyonge vyovyote itakavyokuwa, liwalo na liwe. Mzee anakuja kugeuka, mtoto wake yuko hatarini. Alikwenda kujaribu kumwokoa, alipigwa sana maskini mzee huyu, pigwa mno. Mtoto analia tu, baba baba. Huyo ndo Chiluo mwenyewe. Basi hatimaye walichukuliwa wakapelekwa katika sehemu maalum, sehemu kwa ajili ya kupewa adhabu. Wale wote walikuwa wanajaribu kuandamana wakidai haki Walipigwa vibaya mno. Mtoto analia tu baba. Baba anakula adhabu kali. Hata mke wake pia alikuwa akimlilia mume wake. Watoto wake ndo hao hapo wanalia vibaya mno. Basi hatimaye hilo lilipita. Maisha bado yanaendelea.
강상은 없다.
Baada ya pale unaambiwa mzee ndo kwanza anahutubia tena. Anasema jamani, kwa sasa tumeanza mwanzo mpya na hii hapa ni dunia mpya.
나이의 차별,
Kuanzia sasa hakutakuwa tena na ubaguzi uliokuwa ukiendelea mwanzoni.
노비의
Wameamua kutafuta sehemu maalum ama eneo maalum, wamejitenga. Hapa wataishi kwa usawa. Hiki ni kijiji kipya, kijiji maalum kabisa ambacho wao wameamua kujitenga na kuishi hapa. Wataishi katika hali ya usawa na haki itakuwa ikichukua nafasi yake barabara. Hakuna mtu kuonewa ama kunyanyaswa tena. Wananchi wanashangilia, ishara ya kwamba wamepokea ukombozi mpya leo hii. Basi baada ya pale mzee amekusanya familia yake. Na huyo alikuwa ni mtumishi wake. Anamwambia unaweza kukaa. Hajazoea kabisa kukaa karibu na mzee mwenye nyumba, maana ni bosi wake na yeye ni kama mtumwa tu.
이곳은 새로운 세상.
Lakini leo anasema ile eneo ni dunia mpya.
더 이상 우전이 아니고
Mimi sio yule ambaye nilikuwa mwanzoni, na wewe sio mtumwa tena.
아닐세.
그럴 수는 없습니다.
Huyo mtumwa anasema inawezekanaje?
저 같은 것이
Mtu kama mimi nawezaje?
내게 무술을 가르쳐
Sema nitakufundisha ngumi, kupambana, nitakufundisha kusoma na kuandika pia.
아니
Kwa hiyo utakuwa ni kama mwanafunzi wangu na mimi ni mwalimu wako. Sio mtu na mtumwa wake tena.
친구처럼 지내세 무양.
Naomba tuishi kama marafiki. Hakuamini huyu mtumwa. Huyu ni mtoto wake, mtoto huyo mtumwa wanamuita Heoksang, na upande wa kulia ni bwana mdogo wanamuita Chilwo. Kamkamata na mkono kabisa.
아니되옵니다.
Anasema hapana, hii haiwezekani. Inawezekanaje? Au naota? Nawezaje kuwa rafiki yako mimi?
로야,
Chilwo anamuita mtoto wake. Anasema ndio baba.
너도 앞으로 늘 형이라.
Kuanzia sasa Heoksang muite kaka, atakuwa kama kaka yako. Yeye ni mtoto mtumwa, haitwe kaka. Akasema sawa, lakini bwana mdogo anaonekana alikuwa na kinyongo bado. Baada ya pale nakwambia ni mangumi.
내가 미쳤냐?
Wewe kichaa nini? Yaani mimi nikuite kaka? Wewe ni mtoto wa mtumwa tu na utaendelea kuwa mtoto wa mtumwa.
한 살도 많잖아!
Sema lakini nakuzidi mwaka mmoja, niite kaka. Walipigana mno.
봐줬지만!
Sema nimekuvumilia sana muda wote.
땅이다!
Nilikuwa nakuita young master, lakini kuanzia sasa itabidi uniite kaka. Anasema hapana, haiwezekani. Siwezi kuita kaka, wewe ni mtoto wa mtumwa tu.
나 훌륭하지 않단 말이냐!
Tahitaji mtoto wa mtumwa kaka, wewe sio kaka.
해!
Niite kaka, sitaki. Niite kaka, nimesema sitaki. Walipigana mno watoto. Pigana sana. Waligaragazana mpaka chini. Wakati wazazi wao wako wanaendelea na kazi, shughuli za kawaida. Kaona jinsi ambavyo watoto wanapambana na hali yao. Walicheka tu, hakutaka kuingilia ugomvi wa watoto. Basi lakini hatimaye dada yao aliweza kuwachukua akawapeleka mbali kidogo, akamwambia sasa, ili mgogoro uweze kuwa solved, inabidi mshindane tu. Atakayeshinda basi anachokitaka ndicho ambacho kitafuatwa.
라고 불러. 네가 지면
Wamepanda kwenye farasi, wanahitaji kushindana nani mwenye spidi zaidi ya kuendesha farasi, nani mwenye spidi ya kukimbia na farasi. Ambia haya, mko tayari?
시작하는 거야.
Naanza kuhesabu 1 mpaka 3. 1, 2, 3.
둘, 셋!
Mashindano yanaanza. Nataka kuona nani ambaye atashinda.
Akishinda dogo basi ataendelea kuitwa Young Master kwa muda wote katika maisha yao. Lakini akishinda mkubwa ataitwa kaka. Lakini wakati huo unaambiwa kuna kikosi tena kutoka serikalini kinakuja kuvamia tena kwenye kile kijiji ambacho watu walikuwa wamejitenga wakiishi kwa amani na kufuata usawa na haki. Toto wanawashangilia. Wamefika katika hatua ya kwanza, sasa wanarudi. Lakini kuna kikosi kutoka serikalini kinakuja. Kabla hawajamfikia dada yao, wanashangaa mlipuko wa kwanza. Dada yuko chini. Huku kijijini sasa makombora yanaanza kutumwa. Da, ilikuwa ni mtafutano mzee baba. Watu walitafutana katika hali sio ya kawaida. Wananchi maskini wasiokuwa na hatia wanapoteza maisha. Watoto sasa wanakimbia, wanaita baba, mama, baba. Wanarudi pale kijijini. Lakini wakati huo ni milipuko hatari mno inazidi kurindima katika kijiji chao. Majeshi kutoka kwa mfalme yanakuja. Anadai kwamba dunia haiwezi kubadilika, dunia ni ile ile. Sasa hawa wanahitaji mabadiliko. Aise, walikutana nacho siku hiyo. Oyong amka, dada yao anamuita Oyong. Oyong amka. Makombora bado yanazidi kutumwa. Watoto wanazidi kufuata kule kule ambako balaa ndiko linakoamshwa. Wanakuja kuona hali ya wazazi wao ikoje. Fika mama anaita Chiliwo. Chiliwo mwanangu, Chiliwo. Mtoto amemwona mama yake. Mama. Mama jamani, mama. Mama. Kabla ya kumfikia maskini, bomu lilitua pale. Mama pamoja na dada yao mwingine walipoteza maisha. Mama yuko chini na dada yao mwingine yuko pale chini. Mama tafadhali tunaomba usife mama. Mama jamani, mama. Watoto walilia sana. Mama amka mama. Kikosi kutoka kwa mfalme kimefika. Ghafla kuna mtu alikuja na kuwanyakua kutoka pale. Watu waliobaki sasa kwenye milipuko ndo wanamaliziwa.
아버지! 아버지!
Alikuwa ni baba yao maskini, aliwachukua akawapeleka mbali kidogo. Fika hapa kuna walinzi kutoka kwa mfalme wanafika, wanakuja, ikabidi kupambana nao kwanza, awadhibiti kwa ajili ya kulinda uhai wa watoto wake. Baada ya pale kawabeba watoto watatu.
봤어요? 우리 아버지요!
Sasa Yokusanga anauliza babangu yuko wapi, anamwambia usijali, nitaenda kumwangalia babako. Kwa sasa mjifiche hapa kwanza. Jifiche hapa, akawaficha kwenye nyasi pale. Mjifiche wanangu. Jificheni hapa. Sema hapana, hapana. Lazima nikawaue hao wanaharamu, lazima nikawaue wote. Siwezi kujificha.
나도 다 죽으면!
Kaambia wewe utakufa wote hapa. Ukifanya hivi tutakufa wote. Nani atamlinda dada yako kama tukifa wote? Nani atamlinda? Mwanangu, naomba unisikilize. Mimi nitakulinda wewe. Kwa hiyo naomba na wewe umlinde dada yako.
어머니,
Lakini mama ameshakufa. Anasema hiyo ndo sababu hasa nakwambia lazima mimi nikulinde wewe na wewe umlinde dada yako.
가족 아무도 지키지 못한 애비가 되고 싶진 않고.
Sitaki kuwa baba ambaye atashindwa kulinda familia yake mwenyewe. Walinzi wanakuja. Kamwe kadogo chapu kafunika na majani pale. Ila anamaliza tu kikosi hiki hapa.
Akavuta upanga. Mzee mzima baba yake na Chilho. Kichapo ikaanza kutembea. Chapa. Cha! Mtoto alikosokoso humo ndani. Wanashuhudia namna ambavyo baba yao wanapambana. Cha! Watoto ni kukwepa tu panga huko ndani. Baba anapambana kuhakikisha uhai wa watoto wake hauingie hatarini. Chapa. Cha! Lakini bahati mbaya maskini mzee alipigwa mshale. Lakini bado akaendelea kujituma, ikiwa hali yake inazidi kuwa mbaya. Wamefika askari wengine wawili, ila sasa
자네가 자, 시,
anaambiwa haijalishi chochote utakachokifanya, dunia haiwezi kubadilika. Wewe,
당신이 어찌.
kwa nini ni wewe? Wewe ndio kunifanyia hivi? Anaambiwa hii dunia haiwezi kubadilika, ni watu tu ndio wanaobadilika, dunia haibadiliki, iko vile vile.
사람만
I say, anakuja kummalizia kabisa, pigwa na panga kabisa, kamaliziwa. Ila sasa huyo ambaye alikuwa anamtendea ukatili wa namna hii, huwezi kuamini. Bwana mdogo anamuita Yokusangi ambaye alikuwa anauliza baba yuko wapi, eti baba yake ndo anafanya ukatili, yule ambaye alikuwa ni mtumwa miaka yote. Baadaye akasamehewa, akaambiwa naomba tuwe marafiki. Sasa anashuhudia eti nini, baba yake ndo anayefanya unyama huu. Anasema baba, baba. Alimchoma tena ya pili. Hello. Watoto walisikitika mno. Hebu nikusihi tu usikose katika sehemu ya pili ya kisa hiki cha kusisimua mno. Naitwa Professional kupitia 0715269900. Sehemu ya pili haiko mbali, tunaunganisha. Twende sawa.